Paroko, mapadi walioko hapa na mafratero na masista, nachukua nafasi hii kuwapeni pole sana wote mnaohusika kwa kifo cha Cecilia. Mboheni mno jamani, poleni sana.
Hayamo bia. Asante padre.
Lakini baada ya pole, nataka nibadilishe. Hongereni, hongereni. Mnaogopa nini? Hongereni.
Asante.
Hata wanapohongera, sigi hongera. Mimi nitasema kwa nini nasema hivyo. Unajua wakati tunajiandaa kuja kusoma misa, mimi sijajiandaa kuhubiri. Ni padri aliniuliza, wewe unaifahamu hii familia? Kangamba uongo?
Eh.
Ningesema uongo?
Hapana.
Mimi nikaambia hii familia naifahamu kwa sababu huyu mzee unayemwona hapa, siku mimi nasherekea upadri wangu, siku ya upadri wangu, ndiye alisimama kama baba yangu. Nimekushukuru kwa sababu yeye na baba yangu walikuwa business partners, walikuwa marafiki, walikuwa mashia kwenye biashara za.
Zao.
Tunaelewana hivyo eh?
Ndio.
Lakini sio hivyo tu. Mshikia mamegu yule nyala alikuwa na sao yakwa. Ngoranda manye kwa miota manye. Yaani kwa maana dada yake huyu alikuwa ni mke wa babu yangu mzaa baba. Zamani si ni mambo ya polygamy, mambo ya wake wengi bwana. Mambo ya kila mambo ya kila roho hivi. Kwa sasa tunaona kuna namna hivyo. Na huyu ndiye alimfundisha baba yangu biashara na akawa afanya biashara, na ni mzee ambaye Mungu amembariki sana. Haya wengi wose tu biashara amesi ya pu, lakini ana nguvu tu bado. Tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ana mapenzi yake, si ndio eh?
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa basi ninafahamu sana kuhusu hii familia na nafahamu sana kuhusu familia ya Mzee Solo kama tunavyomuita na watoto wake. Lakini kwa namna ya pekee sijui kwa sababu pia hata maisha yangu ya upadri nilikaa Moshi na tulikaa na yeye kabla sijaenda maeneo mengine ya kazi. Na sio hivyo tu, wakati mke wake anaumwa, ameumwa kwa muda mrefu sana. Ameumwa kwa muda mrefu.
Mrefu.
Na ndio leo mimi nataka tuongee hata pia namna tunavyowasaidia, tunavyookoa maisha ya watu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baadaye nitarudi huko sasa. Sasa leo hapa kumetokea nini? Kifo, si ndio?
Ndio.
Najua kifo cha mwanadamu ni tofauti na kifo cha mnyama. Ni tofauti na kifo cha mimea. Naelewa hivyo?
Ndio.
Japokuwa wote tunashiriki kifo kimoja, kile cha kwanza, natural death. Wote tunakufa, mimea inakufa, lakini mwanadamu hafi tu hivyo ikaisha. Kama nilivyomsikia leo MC akiwa akisherehekesha akasema kwamba tunaenda kumweka kwenye nyumba, lakini nyumba ya muda, maana kutakuwa na ufufuo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lakini ufufuo sio kama ni ule mwili huu tutafufua, ni mwili wa utukufu.
Utukufu.
Maana mwanadamu ameumbwa na vitu vingi. Kwa kweli hivyo tuvijue leo. Mwanadamu, ukimwona mwanadamu anavyotembea, ni mwili, roho, akili, utashi. Nyale piumi, yani ni mwanadamu uwe mwanadamu, wewe unapinga vitu ngapi vi? Mwili uko pale, roho iko pale, akili iko pale na utashi uko pale. Ndio maana yake hata somo la Injili litakuja kutupeleka tena huko. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu ndugu yetu leo kilichokufa pale mwili, roho iko pale Na ndio leo nia za misa tuko tunaiombea roho ya marehemu.
pale.
Ni roho ile roho ipate pumziko la milele wapi? Mbinguni. Na baadaye mwishoni nitaelezea pia, maana kuna wengine wanabeza hilo neno. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa kama Mungu ndivyo alivyotuumba, katika zawadi ambayo Mungu amempa mwanadamu kubwa kuliko zote ni zawadi ya uhai, na kila mtu anapaswa kulinda uhai wake na uhai wa mwenzake. Mama huyu alivyokuwa akiumwa, familia ya kina Sigi hakika walifanya kazi hiyo. Nakumbuka kulikuwa na group miaka miwili mitatu.
Kama sijakosea. Tulikuwa tunacha jamani, nasikia na jibu vizuri, anasema asante jamani, asante. Tulikuwa tunachanga akiwa Ocean Road wapi akifanya matibabu, tulikuwa tunachanga. Kwani tulikuwa tunafanya hivyo? Tulikuwa tunafanya kazi yetu kuhakikisha kwamba uhai wa mwanadamu haupotee. Manake ni amri kulinda uhai wa kila mwanadamu. Na mimi leo nilipokuja hapa na wengine tunafurahi, tulitekeleza wajibu wetu wa kulinda uhai. Kilichobaki ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine mtu akiumwa hapa afebu maisha endelee. Mimi nasema afe haraka maisha endelee. Mimi sikuona hilo, niliona ile juhudi kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Kwa hiyo na moyo huo uendelee. Hata hivyo tunapokuja kumsindikiza, tunakuja tukisema tulikuwa na yeye na Mungu amekwenda kumchukua. Tulijitahidi uhai wake uwepo, lakini Mungu akasema leo aondoke. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Sasa somo letu la kwanza limekuwa ni somo lenye faraja kubwa. Faraja ya somo la kwanza ni kuwa na matumaini. Naomba tuseme matumaini.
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 Ndugu zangu, sifa ya matumaini, tumaini halitetereki. Mndwete matumaini eyumba kwi. Mnanisikia hapa? Mtu mwenye matumaini hata kwambia ungulifa ngama nyamba, oh, sawa tocha mimi nife kesho, lakini tumaini langu ni kwa Mungu. Hata tunaimba tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo.
Uwezo wa milele.
Alafu tunaimba ila sasa kama vitu vyote nini tumaini, lakini ni mwa mtu kwa baba yao, ni mwa mtu kwa akili na roho haviimbi tumaini. Leo amesema tumaini halitetereki. Hata kina Sigi wakati huyo anaumwa wangetetereka tu kitumaini, matumaini yangetetereka tu. Na kwa waganga, kwenda kwa waganga kupoteza nini? Na kuna watu hata tulivyokaa hapa, yani tumaini letu ni dogo sana kwa Mungu. Mambo yakitokea madogo tu tunayumba sana. Kama kuna mtu amepitia joto kali ni mume wake na marehemu. Nawaambieni wazi kabisa, haikuwa mwaka huu, haikuwa mwaka jana, ni miaka mingi. Anajua kwamba ana ugonjwa ambao kwa kweli kufa na kupona ni kufa pale pa ni yote ni mapacha. Kufa na kupona ni mapacha, lakini walibaki imara muda wote. Na huku jamii, kwenye jamii Sigi yuko, kwenye familia yupo, ni tumaini. Na hiyo tumaini, ndugu zangu, naomba basi lisife kwa kifo hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Msione kama sawa kifo kimekwisha kutokea. Hapana, kifo hiki ndema, hongereni. Hiki kifo ni daraja. Mlipokuwa mnatoka Moshi kuja huku, daraja lile la Ungwasi lingekuwa limekatika, tungekuja huku?
Hapana.
Hebu jamani, mngefika nyinyi watu? Mkumbe mmeita kuna mshike kunuka hindi. Shadaraja limemunjika. Kani muishi yenda mbinguni lazima uwe ufe. Ushifa ni daraja kaindi. Nasema hivi kwa Kiswahili wale ambao mjui ninachokiongea hapa. Maana mimi naongea lugha za Kiseri cha Masha. Kiseri cha Masha kaindi. Naongea angalau nikionye na kikumbuke sababu ndeka na mbete kishi. Tumsifu Yesu Kristo. Nasema hivi sasa, kwa mfano tulipokuwa tunakuja huku kama daraja lilikuwa halipo, tungefika huku kwani?
Hapana.
Sasa kifo ni daraja letu ambacho kwacho tukisha mtu akifa ndio anakwenda mbinguni. Kwa hiyo kama unataka uzima wa milele mbinguni lazima ufe. Hakuna shortcut. Kwa hiyo leo tumeletwa kwamba huyu kwa kweli kwa muda wote huu kwa Ukristo wake na kwa mahangaiko yote alipobaki imara, hakika amepata nafasi zote na kupokea masakramenti yote ya kanisa, na hakika Mungu atamfufua siku ya mwisho. Nyali kwa Mungu na gehoi atamtehoweni. Nyali kwa Mungu, hongereni sana na atawaombeeni.
Na andiko limesema chembe ya ngano isipokufa ikazikwa ardhini hubaki katika hali hiyo hiyo, bali ikifa itatoa mazao mengi. Hata kunuka mwanuka ile mshalumo ya mbeyu itatoa mazao mengi ya baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa shida yetu ni nini? Sasa shida yetu ni somo la Injili. Kwenye Injili ndio kuna kazi, na wengine mtachukia. Sasa tumsifu Yesu Kristo. Injili imetuambia, mimi naitafsiri haraka haraka. Kuna kanisa, semeni kuna kanisa.
Kuna kanisa.
Kanisa la makundi mawili ya watu. Semeni wabatizwa wapo, Makundi mawili.
Wabatizwa wapo. Makundi mawili.
Kundi la kwanza, semeni kwa sauti, kundi la kwanza, wapumbavu.
Kundi la kwanza, Wapumbavu.
Kuna kundi ndani ya kanisa la wapumbavu. Mimi sijasema hivyo. Niliongea sehemu moja huko Mbulu, wakasema padri ametutukana. Mimi nimemtukana mtu hapa? Mimi mapadri nimetukana mtu? Mimi ndio nimeandika hiyo injili hapo. Yesu akasema wanawali. Manake Yesu ni mchumba wa kanisa. Kwa hiyo wana kanisa ni wanawali. Wote walikuwa wanawali. Lakini kundi moja wapu, lingine wenyewe Sasa hapa mimi sijui wewe ni mpumbavu au una busara.
busara.
Sio kazi yangu kujua. Wewe utaelewa mwenyewe tu. Katika kueleza hili utaelewa, katika kuyafunua maandiko utaelewa wewe ni mpumbavu au ni mwenye busara. Tunamaliza hapo ili siku ukifa tuseme hongera. Kwenye mazishi tuseme hongera. Mimi ndo nimesema hongera kwa sababu ya maandalizi ya huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie sifa za wapumbavu au mpumbavu, sifa yake. Mpumbavu, mnanisikia?
Ndio.
Mpumbavu ni mtu anayefikiria anajua, kumbe hajui. Ni mbishi kweli kweli. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya upumbavu, hakuna shule ya kuondoa upumbavu. Shule zote ni kuondoa ujinga. Kwa hiyo hakuna university yoyote itakayotoa ujinga. Haipo. Ya kuondoa upumbavu haipo. Asanteni, nakuona nyinyi mnaelewa eh? I like that. Hata hapa kwenye msiba yamkini wapumbavu ni wengi kuliko wenye nimekutukana. Yamkini hapa wapumbavu ni wengi. Nitoe mfano michache. Ni wangapi Jumapili mnaenda kanisani? Mtu ana uwezo wa kuamka saa 11, saa 11 awahi kwenda kushtua. Huko kwetu wanasemaga ni kutoa loko. Yaani mtu saa 11 Jumapili, na makanisa ya kanisa Katoliki yote yana minara yenye kengele. Makanisa yetu yote yana kengele. Kwara kwara, ile kengele inakaraga kama usali. Halafu kama kuna Waislamu hapa hivyo hivyo. Mimi siku moja nimekaa Dar es Salaam bwana. Nimeenda Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Si mwaka 90 na ngapi kwa kaka yangu leo kule. Nilipokuwa kule usiku saa 11 wale Waislamu mimi wapenda mimi. Wakasema swala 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 swala. Allahu Akbar. Lakini akasema yahe. Yule Muislamu anasema yule shehe yule imamu akasema yahe, amka ya ukaswali kabla ya kuswaliwa. Swali kabla ya kuswali. Mimi mbona ina pointi hii? Nasema hata kama sio ya kwetu lakini ina pointi. Akasema yahe, swali kabla ya. Najua yule nakaa nao kule Zanzibar kule. Yeye anajua zaidi. Anasema yahe, swali kabla ya. Kwani ameongea uongo huyo mtu? Alafu akasema hilo shuka lako yahe ndio sanda yako kesho yahe. Mimi nikasema hapa naondoka mimi. Nikaenda. Ni Waislamu wale. Hawakuwa Kwamba amka ukaabudu. Amka ukamwabudu Mungu. Ni wangapi tukisikia kengele tu hata kala ukaba tikipaka ushoke nami. Baka uya ya kabili, baka uya ya katatu, hakuna mtu kushtuka. Pumbavu wewe. Sio mimi nimekutukana. Niko kwenye andiko. Kuna wenzetu jamani, Biblia mbale, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Mimi naamini asilimia mpaka na zaidi, pesa na dhahabu ni mali ya Bwana. Kuna mtu anapata shilingi milioni, anatumia milioni 2-3 kutafuta shilingi milioni 1. Wewe sio mpumbavu kweli wewe? Kuna Mungu amekuumba kabisa na sura yako. Huko ni mtu. Na sasa hivi tungesema watu wapite hapa mbele yetu. Masista mtakagua kina mama wote miili yao, utaona vitu hapa. Mapadi padi moja kagua watu hapa. Ndo utaona wapumbavu hapa. Kuna watu wanamikia panya, kuna watu wanamikia, kuna watu wana mangozi hapa. Tumekaa nao hapa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na mkia wa panya. Mpumbavu wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mushini sare. Sare mushini. Sare mushini sare. Chanjo. Sio zile za hospitalini. Watu wamejikata chale. Chale, watu wamekatwa migongo. Mgongo umekatwa katwa. Mungu amekuumba huna alama yoyote. Umejikata na makushikila handu. Umekatwa katwa mwili mzima. Ni mpango wa Mungu huo? Mpumbavu wewe. Na hawa ni wabatizwa, eh? Tumsifu Yesu Kristo. Wanawali wote wamebatizwa. Katika lile andiko amesema wanawa wote manake wote wanataa. Lakini wale wapumbavu taa zao hawajaweka ma. That was the problem. Bwana harusi akakawia, yani Yesu yuko mbinguni, siku moja atarudi kuja kulichukua kanisa, si ndio?
Ndio.
Kashalinusha asha kwa Cecilia. Kakwete uteta wena kwi. Taa yako ina mafuta, utaenda wapi? Alafu the problem is, mnasikia shida iko wapi hapa? Akasema wale wanawali wapumbavu wamelala na kulala ni nani, eh? Wenye busara wamelala. Sema wenye busara wamelala. Wapumbavu wamelala. Maana neno kukesha, maana siku kuna madhehebu mengine nao kama uko na kukaa siku hizi watu usiku lala bwana, hiyo ni original. Yaani Mungu amekuumba ula. Mungu hajakuumba ukapiga makelele usiku, wewe ni mwenda wazimu. Mungu ndiye ameweka usingizi. Tumia akili yako wewe. Naongea na watu. Mimi naongea na watu. Na mwanao kwamba anaenda kwenye kumkesha. Nimefanya utafiti. Mimi kama mwanazuoni. Sawa, eh? Mpadri wa Katoliki anasoma, mwelewe hivyo, eh? Umeelewa? Mimi ni mwanazuoni. Nimefanya utafiti kwenye eneo ninalokaa. Tumegundua wasichana wengi, 70% ya wasichana eneo ninalokaa kule Mbulu, karibu na kati ya shule, wamepata mimba bila kuolewa, na sio Katoliki, na madhehebu mengi. Tulipowauliza kwa nini mmepata mimba, mmepatia wapi? Wakasema tumepata mimba kwenye mkesha. Huko mwamba mwamba mwamba. Ukitaka uje nikuoneshe data ambazo zimefika nikafanya conclusion. Ni kuna vituko vingi. Usiku ni muda wa kula. Lala. Kwani hapo kusikia wenye busara wamelala na wapumbavu wamelala? Na andiko hajasema kuna muda wa kila kitu. Kuna muda wa kusali, Muda wa kulala, kuna muda wa kupanda, kuna muda wa kuvuna, kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kuomboleza. Sasa wewe usiku tunalala. Mwenye masikio na Hey.
asikie.
Kwa hiyo kukesha kuna maana ya kuja kutupigia makelele usiku. Amina.
Amina.
Naongea na watu. Sasa hawa shida ikawa ni nini? Hawajaweka kukesha. Neno kukesha maana yake ni kukaa katika, yani unakuwa na kengele. Tumsifu Yesu Kristo. Kila Mkristo ana kengele ambayo ni conscience na Roho Mtakatifu. Kengele ambayo muda wote mimi ni Mkristo, napaswa kufanya hivi. Nikifanya hivi ni makosa. Nakumbuka nakosea. Nikifanya hivi nimekosea. Nikiwa na nyumba ndogo nimekosea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na katika wapumbavu pia niongeze pumbavu. Yes, mtanyima tana nilo dua. Mtasema tu. Hivi kwa mfano, baba, una mke wako mzuri, amekuzalia watoto wa kiume, wa kike, wa wazuri, hata bana tano te 10. Nafika mahali kwamba wanao hao watoto wa kiume na wa kike hawa si wazuri, ngoja niweke nyumba ndogo ili akuzalie dhahabu au almasi. What the more children you have, the more economically you become poor. Sababu unapokuwa na watoto wengi na uchumi unapungua, na sahani zikiongezeka hela inapungua. Pumbavu wewe. Kwani jina lako nimetaja mimi? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunateseka sana tunapotoka nje ya amri za Mungu. Kwa hiyo taa ni imani. Semeni teme, mafuta ni imani.
Mafuta ni imani.
Na imani, semeni na imani.
Na imani Hatuwezi kuigawa.
hatuwezi kuigawa. Ndio manake wale wapumbavu kwamba tupeni mafuta yenu kidogo maana yetu yametuishi. Wakaambia hatuwezi tukawapa imani yetu, katafuteni wenyewe. Na walipokwenda kutafuta imani yao, the time was over. Muda ulikuwa umesha
kwisha.
Muda ni leo. Umefika kwenye msiba ule sio kwa makosa, ni ili uache upumbavu wako. Tumsifu Yesu Kristo. Raha milele umpe Bwana. Astarehe kwa amani.